Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashweshwe TV. Hii ni Entertainment Zone. Karibu tuweze kuzitizama habari za kiburudani ambazo zinagonga vichwa vya habari na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Nikukaribishe uendelee kuungana na mimi kwenye kila hatua, ni dua tu. Yes, hicho ndicho kitu cha muhimu zaidi kukifanya hivi sasa. Karibu sana uweze kuungana na familia hii kubwa ya Mashweshwe TV, the brand of East Africa, familia ambayo imebarikiwa kuwa na maelfu na mamia ya watu ambao wanatuamini sana na wanatupa nafasi ya kutusikiliza pamoja na kututizama. Bila shaka wewe ni miongoni mwao, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa kwa kubonyeza button ya subscribe, alafu tuweze kwenda sawa. Mtu wangu, nikukaribishe kwa wakati mwingine. Bwana, kwenye entertainment leo niko na mwanadada ambaye kwa hivi sasa amekuwa akifanya poa zaidi kwenye kazi yake ya marketing. Anafahamika kama Queen Masanja. Miezi kadhaa iliyopita mwanadada huyu aliachika na mume wake ambaye ni daktari wa tiba asili ambaye anafahamika kama Dr. Mwaka. Ndoa yao iliweza kutrend zaidi kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yakiendelea na kuwafanya watu wazidi kutizama kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Mwanadada huyu alifikia hatua ya kwenda kulia kwenye mitandao na kuomba msaada kwa serikali kutokana na vitisho ambavyo alikuwa akivipata kutoka kwa mume wake huyo, au sio bana? Yes, hivi sasa yuko vizuri zaidi, anafanya kazi yake ya marketing, anafanya kazi na makampuni mbalimbali ambayo yanamwamini na kumpa pesa, na hivyo maisha yanaenda, dili zinafunguka kila siku tofauti na jana. Ndicho ambacho kinatokea kwenye maisha yake hivi sasa. Yes, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka na kusema ujumbe huu akimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia akijisifu ama kujivunia uwezo wake ambao Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia. Anasema hivi: ila kazi tu, huu mwaka namshukuru Mungu amenisaidia, nimefanya na bado naendelea kupambana kwa ajili ya my boys. Sasa basi, Mungu alichotujalia kina mama kote duniani ni kushopu na kuzunguka madukani, sijui kwa nini. God bless wale wote ninaofanya nao kazi. Dubenga ni fire, msilale jamani. Hiyo ndo kauli ambayo ameweza kuitoa mwanamama huyu, ni kauli ya kishujaa kweli kweli. Kama wewe bado unapenda kulala, basi amka, achana na usingizi, utalala siku ukizipata. Watu wanasema nini kwenye comment? Na hiyo ndio kauli ama ni sheria namba moja ya utafutaji. Pale unapokuwa na jambo lako unatafuta, hakikisha haulali usingizi, hakikisha unapambania ndoto zako ziweze kufanikiwa na uweze kufika pale ambapo unahitaji kupafikia. Comment zinasema Mungu amejua kukufungulia milango jamani, ndoa ilikuwa imefunga riziki zako. Anasema God bless you, Mungu ajitwalie utukufu kwa hilo, hata sasa yeye ni mwema. Lakini akamjibu akasema Mungu mkuu, Mungu mwanzo, Mungu ndiyo mwisho. Yes, ni ujumbe mzuri sana ambao ameweza kujibu. Anasema mimi nauliza sio kwa ubaya, lakini kwani ni binti au shangazi au age go au mama? Naombeni msaidie, umebarikiwa vingi. Queen Masanja akamjibu akasema ni mwenyewe sielewi, au shangazi au age go au mama, basi mbibi. Ndipo ambapo alimaliza akaweka emoji ya kucheka. Very very beautiful. Huyu anasema acha Mungu aitwe Mungu, huwa anatenda tu. Ase Queen Masanja akamjibu akasema nafurahia hii kauli, mwaka mzima kwenye hii peji tumemtukuza Mungu, sio jambo dogo. Anasema wangapi tumeangalia video zaidi ya mara moja huku tukisikiliza wimbo neno kwa neno. Queen Masanja akajibu akasema ni mwenyewe mara zote. Anasema piga kazi tajiri, hakuna kuzubaa, kumbuka moto wa madoni kule. Ase akasema kabisa doni. Yes, hizo ni comment. Anasema Mungu achie naitwa Mungu na njia zake ni finyu mno, ila akiamua kuzipanua utashangaa na kuanza kusema e Mungu ulikuwa wapi siku zote? My queen tayari God kisha kufungulia milango ya baraka. Usikubali kurudi nyuma, pambana mpaka kieleweke. Pambana mpaka kieleweke. Ndio ujumbe ambao ameweza kumwachia siku hii ya leo. Huyu anasema tajiri mi bracelet tu itanitisha. Akamjibu akasema kuna mtu kanichokoza mahali kidogo, lakini nitakukumbuka. Nikasema nitamsemea huyu kwa Seva, okay, sawa, amemtaja hapo, anasema huyu mimi wakati wowote usiponiomba msamaha na mshtaki sehemu husika kwa kuaibia uzuri wote duniani. Wanawake wenzie, maana kiukweli nawaona kama wanaume wenzangu, ila yeye tu haeleweki, ni binti mama ni mbibi au nilimshangazi fani, yani kote kote lipo dadadeki zake. Tuache wivu, hili dubwana zuri nyie kwa nchi hii, sijui ni mwanamke gani wa age yake analifikia, labda kwa kuwa wao si maarufu siwaoni lakini hawa wa mitandaoni na mitaa nayopita mimi hakuna kumfikia kwa uzuri. Anasema vyote nimevipenda, ila hapo kwenye upigaji wa kinanda naomba urudi tu Bongo nikuelekeze ukafundishwe. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau mbalimbali. Huyu ni DJ Choka ameweza ku comment hapo. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa kuwa na mimi, endelea kuwa na mimi kwenye kila hatua kusudi tuendelee kusukuma gurudumu hili taratibu, tuweze kufikia malengo yetu na tuweze kufikia ndoto zetu. Asante na uwe na wakati mwema pia.